Hallelujah. Thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Yesu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 2 of our lesson.
Ni sehemu ya pili ya somo hili.
Do you know him?
Je, tunamjua Yesu sawasawa?
Hey, hallelujah. Do you know him? Do you know Jesus Christ, God's Son?
Je, tunamjua Bwana Yesu mwana wa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
I still hear the Lord say, not by my power, not by my might, but by my spirit, saith the Lord.
Mtumishi wa Mungu anasikia Bwana akisema, sio kwa nguvu zangu bali ni kwa Roho Mtakatifu, sio kwa nguvu zetu.
Hallelujah. Remember, any man not having the spirit of Christ is none of his.
Kumbuka, mwanadamu yeyote asiye na Roho wa Kristo sio wa kwake.
Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Hallelujah. Being known of God
Ukifahamika na Bwana,
as a subtopic. Being known of God. I'm going into another area.
naenda eneo lingine. Yaani hapa tunazungumzia kujulikana na Bwana.
God, the foundation of God stands sure. He knoweth them that are his.
Msingi wa Bwana una uhakika kabisa, anawajua walio wake.
And sometimes we get a little confused, like the disciples did in a passage of scripture where they said this. I want you to turn your Bibles to John, St.
Watumishi wa Mungu alisema hivi.
John 14, verse 4. We will read from verse 4 through verse, hallelujah, 18.
Tutasoma Yohana Mtakatifu 14 kuanzia mstari wa 4 mpaka 18.
I'm going to expound on it, but I want you to know where the scripture is. Again, St. John 14
Yohana Mtakatifu 14
and 4. We will start
4, tutaanza katika jina la Bwana mpaka 18.
through 18.
Ataelezea tu kwa kifupi.
And being known by God, we being the children of God.
Kama watoto wa Mungu tunaofahamika na Bwana.
And verse 4, it says, Jesus said, and whither I go and the way you know. And hallelujah, say that please.
Mstari wa 4 inasema, nami niendako mwaijua njia.
And Thomas said unto the Lord,
Thomas akamwambia Bwana,
we know whither thou goest, but how can we know the way?
sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
And Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen. Amen. And then to know him, you have to know that he is God.
Kumjua yeye inabidi utambue yeye ni Mungu.
You have to know him, you got to know that all power has been handed unto him in heaven and in earth.
Inabidi ufahamu nguvu na mamlaka yote amekabidhiwa yeye mbinguni na duniani.
To know him, you have to know that there is no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Kumjua yeye ni lazima ufahamu hakuna jina lolowalo ambalo tumepewa isipokuwa jina la Yesu.
And to know him is to know that God,
Kumjua yeye ni kufahamu kwamba Mungu
amen, has given him a name above every name.
amempa jina lililo juu ya majina yote,
That at the name of Jesus, every knee shall bow in heaven, on earth, and under the earth.
kwamba kwa jina lake kila goti litapigwa duniani na chini ya dunia na kila mahali,
And every tongue shall confess
na kila ulimi utakiri
that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen.
Amen.
God has given him a name above every name.
Bwana Mungu amempa jina juu ya majina yote.
It is God to say, this is my beloved Son in whom I'm well pleased.
Ndiyo Mungu aliyesema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye.
It is God to say, hear him.
Mungu aliyesema tumsikilize.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, I was once dead, but now I'm alive forevermore.
Bwana Yesu alisema alikuwa amekufa na sasa yuko hai milele.
And I have the keys to hell and of death.
Ana funguo za kuzimu na mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Do you know him?
Asante Yesu. Je, unamjua?
Do you know him?
Unamjua Yesu vizuri?
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He says here in verse 7.
Mstari wa 7 unasema,
He said, if you had known me, you should have known the Father also, for henceforth ye know him and have seen him.
kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
And Philip said, Lord, show us the Father. And Jesus said in verse 9, he said unto him, have I been with you so long? And you saying, show us the Father, Philip? He said, haven't you seen me? And have you, when you saw me, when you see me, you see the Father. And how is it that you say, show me the Father?
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba?
Okay, I want you to read verse 10 and verse 11.
Namba 10 na 11 katika jina la Bwana nitasoma. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Jesus said in John 14 and 10, believest thou not that I am in the Father, and the Father in me? The words that I speak unto you, I speak not of myself, but of the Father that dwell in me. He doeth the work. Believe me that I am in the Father and the Father in me, or else believe me for the very work's sake. I want you to read 14 and 13.
14, 13 na 14 katika jina la Bwana.
A correction, 12 and 13.
12 na 13 katika jina la Bwana. Amina, amina nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go to the Father. And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. I want you to read, I'm going to expound. Verse 14. Hallelujah. If ye shall ask anything in my name, the Lord said, I will do it.
Mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Verse 15. If you love me, keep my commandments.
15, nitasoma katika jina la Bwana, mkinipenda mtazishika amri zangu.
The emphasis on loving God and keeping his word.
Msisitizo ni katika kumpenda Mungu na kutii amri zake.
If you can't forsake
Kama huwezi kuacha
this worldly knowledge, if you can't forsake your mother, your father,
huu ufahamu wa dunia, huwezi kumwacha baba yako na mama yako,
if you can't forsake your brother, your sister, if you can't forsake yourself,
kaka yako, dada yako, huwezi kujikana we mwenyewe,
you're unworthy of the kingdom.
ustahili ufalme wa mbinguni.
Jesus said, you cannot be my disciple.
Yesu anasema hatupaswi kuwa mfalme wa, yaani hatupaswi kuwa wafuasi wake.
Amen.
Amen.
Your love for God is everything.
Upendo wako wa Mungu ndio kila kitu.
Apostle Paul said, I count my knowledge in the law as being dung
Mtumishi Paulo alisema ufahamu wake katika sheria ameuona ni takataka,
for the grace and knowledge of my Lord and Savior Jesus Christ.
kwa ile neema na ufahamu alivyomjua Yesu Kristo Mwokozi wake.
Amen.
Amen.
Is that where your mind is today?
Je, leo hii ufahamu wako uko hivyo?
Do you love the Lord? Do you truly love the Lord?
Unampenda Bwana Yesu sawasawa?
Are you truly living the life as a Christian, Christ-like?
Unaishi maisha kama Mkristo?
Are you truly keeping the word and commandments of the Lord?
Kumtii Kristo? Unatii amri za Kristo?
The word of God says if you don't keep his word, you're a liar.
Neno la Mungu linasema usipotunza amri zake wewe ni muongo.
If you're not loving God, you're not keeping his word, you're a liar.
Kama humpendi Mungu na kutunza amri zake wewe ni muongo.
Trying to fake it to make it.
Unaishi maisha ya uongo.
Amen.
Amen.
Verse 16. And he says, That if you pray, he said, and I will pray the Father, Jesus said, and he shall give you another comforter, hallelujah, that he may abide with you forever. Amen. The Holy Ghost.
16, tasoma katika jina la Bwana. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
The Spirit, the Word of God, and knowing God.
Na kumjua Mungu.
Verse 17, he said, Jesus said, he will give you the Spirit of truth.
17 inasema ndiye Roho wa kweli
The world cannot receive the Spirit of truth
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
because the world see him not.
kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui wala haumtambui,
The world don't know him. Hallelujah. But you know him. Oh, hallelujah.
bali ninyi mnamtambua,
For he dwell with you and shall be in you.
maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Hallelujah. The Spirit of truth, the Comforter, which is the Holy Ghost, will be in you.
Roho wa kweli, mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, atakuwa ndani yenu.
Then you can truly say, I know him.
Ndio utasema kweli kwamba unamfahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Not a natural intimacy with God, but a spiritual intimacy with God.
Yaani kufahamu Yesu kwa ndani kabisa, kwa karibu.
Hallelujah.
Haleluya.
That you can say, I know him.
Kwamba unaweza kusema ninamjua, sio kwa kimwili, kwa maana hakuna chema katika mwili huu, bali kwa Roho wake.
Not by the flesh, for there's no good thing in the flesh, but by his Spirit. Hallelujah. That's in you.
Haleluya. Iliyoko ndani yako, Kristo ndani yako, tumaini la utukufu, ambaye tunamwabudu na kila siku mwanadamu, kila mwanadamu.
Christ in you, the hope of glory, whom we preach and warn every man. Hallelujah.
Haleluya.
Do you know him?
Unamjua sawasawa Bwana Yesu.
The 18th verse, it says, and the Lord promised us,
Bwana anatuahidi mstari wa 18,
I will not leave you comfortless.
sitawaacha ninyi yatima,
I will come to you.
naja kwenu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Say, blessed assurance, Jesus is mine.
Kuna wimbo tunaimba, yani tumaini la uhakika, Yesu ni wangu.
Oh, what a foretaste of glory divine. Amen.
Yani ni utukufu unaofaa wa ajabu.
The songwriter said, Jesus is mine.
Yesu ni wangu.
Everywhere I go, everywhere I be, I know that Jesus is mine.
Kila kitu nako, kila mahali napoenda, kila nilipo, najua kwamba Yesu ni wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know him?
Je, unamfahamu?
Revelations 2:9.
Ufunuo wa Yohana 2:9.
Revelations 2:9, and it says, the Lord said, I know your works,
Bwana anasema, naijua dhiki yako
your tribulation,
na umaskini wako.
and your poverty.
Yaani kwa Kiingereza hasa nikitafsiri nasema anajua kazi zetu, kazi zako, tabu zako na umaskini wako.
And I know the blasphemy of those that say they are Jews and are not,
Najua makufuru ya wale wanaosema ni Wayahudi lakini sio,
but are in the house of the devil,
lakini wako katika sinagogi la Shetani.
but are in the synagogue of Satan.
Wako katika sinagogi la Shetani.
But the Lord say, fear none of these things which thou suffer.
Mstari wa 10 unasema, usiogope mambo yatakayokupata.
The devil going to try to cast some of you in prison
Huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
that you may be tried.
ili mjaribiwe.
You're going to be tried.
Mtajaribiwa,
And ye shall have tribulation 10 days.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Hallelujah. He said, but the Lord said, be thou faithful unto death,
Haleluya. Uwe mwaminifu hata kufa,
and I will give thee a crown of righteousness.
nami nitakupa taji ya uzima.
That's your reward for loving him. That's your reward for being faithful.
Hiyo ndiyo thawabu yako ya kuwa mwaminifu.
Amen.
Amen.
That's your reward for doing all that you can to stand.
Hayo ndiyo malipo yako kwa kusimama imara katika imani.
Amen.
Amen.
And in verse 11, it says, he that heareth, he that have an ear, let him hear what the Spirit hath to say to the churches. He that overcometh shall not be hurt of the second death.
11, katika jina la Bwana nitasoma. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Revelation 21:8,
Funuo Yohana 21:8.
we talk about the second death.
Tunazungumzia kifo cha pili.
And this defines those that are sentenced to a second death.
Anazungumzia wale watakao hukumiwa kimauti ya pili.
Amen. For those that are redeemed, they're going to die once and die once unto sin, but heaven will be their home with eternal life.
Amen. Hawa ndio ambao watatii, mbinguni itakuwa ndio nyumbani kwao na uzima wa milele.
For the promises unto you and your children and so many the Lord God shall call afar off.
Kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yetu na uzao wetu na wengi ambao Bwana atawaita kutoka nchi mbalimbali.
Hallelujah. But Revelations 21:8,
Wa Ufunuo Yohana 21:8.
but the fearful
Tasoma katika jina la Bwana. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote,
and unbelieving and abominable, murderers, whoremongers, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
and brimstone, which is the second death.
Na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Amen.
Amen.
Do you know him?
Je, tunamfahamu?
Do you know Jesus Christ, God's Son?
Tunamjua Bwana Yesu mwana wa Mungu?
Hallelujah. Do you know him?
Haleluya. Tunamjua vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Many, I'm going into another area of knowing God.
Tunaenda kwenye eneo lingine la kumfahamu Bwana.
Many don't know God.
Wengi hawamfahamu Bwana vizuri
Hallelujah, because they have not his spirit.
kwa maana hawana roho wake.
If you turn your Bibles, not if, praise the Lord. Turn your Bibles to Acts 19, verse 15.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 15.
And we'll go from verse 15 to 19.
Taanzia mstari wa 15 mpaka 19.
Hallelujah. And here, during this time, there were some Jews, and they were trying to cast out some devils.
Wakati huo kwa kuna Wayahudi fulani wanaotoa mapepo.
And what happened during this time, the demons came back and talked to those that were trying to cast them out.
Ukaona mapepo yale yakaongea wale waliokuwa wanajaribu kuwatoa.
I would like for you to read verse 15 and 16.
Tasoma 15 na 16 katika jina la Bwana. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Hallelujah. Verse 15.
Haleluya.
And the evil spirit spoke and said, Jesus I know, Paul I know, well, who are you? These demons had spoke back to these people having no power to cast them out and say, I know Jesus. I know Paul, his servant, that's filled with the Holy Ghost, but who are you?
Waliulizwa swali hilo. Amen.
Say that.
Akaulizwa, tunamjua Paulo amejazwa na Roho Mtakatifu. Je, nyie ni nani?
And what happened after that?
Baada ya hapo nini kilitokea?
And the men in whom the evil spirit was leaped on,
Na mtu aliyepagawa na pepo,
I'm going to read that again. And the men in whom the evil spirit was leaped on them and overcame them and prevailed against them, so that they fled out of that house naked and wounded.
yaani waliraruriwa na yule mtu aliyepagawa na mapepo, wakatoka kwenye ile nyumba wakiwa hawana nguo na wamejeruhiwa.
Hallelujah. Acts 1:8, Jesus said,
Matendo ya Mitume 1:8, Yesu alisema,
after that you receive the Holy Ghost, you shall receive power.
baada ya hapo mtapokea Roho Mtakatifu nanyi mtapokea nguvu na uweza.
Jesus said in the scriptures that you will have power to cast out devils,
Bwana Yesu alisema tutapata mamlaka ya kukemea pepo,
speak with new tongues, heal the sick, raise the dead.
kuzungumza kwa lugha nyingine, kuponya wagonjwa, kufufua wafu.
Remember, the Lord said, greater works you shall do.
Bwana alisema mtafanya kazi kubwa zaidi,
Hallelujah, because I go to the Father.
kwa maana ninaenda kwa Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know him?
Je, mnamfahamu?
Do you have his spirit?
Na Roho wake Mtakatifu una mamlaka yake.
Do you have his power? These men did not know Jesus.
Hawa watu hawakumjua Yesu.
These priests did not, hallelujah, did not have the spirit of Christ.
Hawa walioraruriwa walikuwa hawana Roho wa Kristo.
And they tried to cast out devils.
Wakajaribu kutoa pepo
And the devils tore them to sunder.
Naona shetani akawararua,
Had them running out the house naked
akawakimbiza bila nguo zozote, wamejeruhiwa.
and whipped. Amen. And wounded.
Amen. Na wameumizwa.
They put a hurting on them. The word wounded is there. Them demons put a hurting on them.
Manje mapepo yaliwaumiza kabisa.
And remember again, I remind you,
Kumbuka nakumbusha
Romans 8:9.
Warumi 8:9,
Any man not having the Spirit of Christ is none of his.
yoyote yule asiye na roho wa Kristo sio wa kwake.
Do you know him?
Je, unamjua sawasawa?
Amen. And without the power of Christ, you don't have a ticket to go nowhere. You claim in heaven, but if you don't have the Holy Ghost, heaven will not be your home.
Kama hauna Roho Mtakatifu, mbinguni sio kwako.
I will make it plain. If you do not have the Spirit of Christ, heaven is not your home.
Kama hauna Roho wa Kristo, mbinguni sio kwako.
Remember, flesh and blood will not inherit the kingdom of God.
Mwili na nyama havitaurithi ufalme wa mbinguni.
No fornicator, no adulterer, no liars, no thieves, no murderers.
Sio mwenye kutenda uzinzi, sio mwasherati, muongo, mwizi, hawatauona ufalme wa mbinguni.
Amen. No effeminate
Wala mwenye tabia za kike, mwanaume mwenye tabia za kike,
has any inheritance in the kingdom of God.
hawana urithi katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
I tell the truth.
Ninasema ukweli.
Am I your enemy because I tell you the truth?
Je, mimi ni adui yako kwa sababu nakwambia ukweli?
I shouldn't be.
Sipaswi kuwa adui.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Do you know him?
Je, unamjua?
Verse 17, and that was known to all the Jews and Greeks also dwelling in Ephesus.
17.
And the fear fell on them, and the name of the Lord Jesus was magnified. Fear came over all when the people saw what was going on.
Watu walipoona kile kilichotokea,
Amen. The Jews and the Gentiles,
Wayahudi na wa mataifa
they witnessed this thing
walishuhudia tukio hili huko Waefeso.
in Ephesus. And the fear of God came on all of them.
Hofu ya Mungu kawaingia wote,
And the name of Jesus Christ was magnified.
na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
Amen.
Amina.
Because they seen the miracles.
Kwa maana wameona miujiza, wamesikia neno.
They heard the word. Amen. He opened the eyes of the blind.
Amen. Walifungua macho ya vipofu,
Amen. He cast out devils. He raised the dead.
walikemea pepo, walifufua wafu, alihubiri Injili
He preached the word. And he was magnified.
na yaliinuliwa.
But look at the word of God where it said, and fear fell on all of them.
Tunaona hapa inasema hofu ikawaingia wote.
The Lord delight in them that fear him.
Bwana Yesu anapendezwa na wale wanaomhofu, wanaomwogopa.
My question is, do you know him?
Je, swali langu, unamjua sawasawa?
Do you love him?
Unampenda?
Do you fear him?
Unamwogopa?
Amen.
Amen.
Remember, he has the keys of hell and of death.
Kumbuka ana funguo za kuzimu na mauti.
Whether we live, we are the Lord's.
Tukiishi ni wa Bwana,
Whether we die, we are the Lord's.
tukifa ni wa Bwana.
Whether we live or die, we are the Lord's.
Tukifa au tukiishi, sisi ni wa Bwana.
And all souls are mine, saith the Lord.
Nafsi zote ni za kwake, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Do you know him?
Je, tunamjua?
And it says, and many, verse 18, and many that believed came and confessed. Oh, it was time to repent.
Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama,
And showed their deeds.
wakidhihirisha matendo yao.
Verse 19, and many of them also used curious arts. They used witchcraft. They used very Wicca and a whole lot of other things that you call a day. Curious arts brought them books together and burnt them before all men. And they counted the price of them and found it 50,000 pieces of silver.
Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
They came together. They feared God.
Walimwogopa Mungu,
They magnified, they praised God by magnifying the name of Jesus, lifting him up.
wakamsifu Bwana, kulinua jina la Yesu,
They confessed their sins, hallelujah, the word of God said.
wakakiri dhambi zao.
And it said also they brought those curious books and those things that were cursed.
Wakala vitu vilivyolaaniwa, vitabu hivyo wakavipaka, wakapiga moto.
And they burnt them. And the cost was over 50,000 pieces of silver.
Kwa hiyo thamani yake ilikuwa vipande 50,000 vya silver.
I believe that the cost of all the books that were burnt,
Naamini gharama ya vitabu vyote vilivyochomwa,
I think I read research at one time, it was $1 million.
kuna mahali mtu alifanya research ni kama milioni 1 ya dola.
That's the thing. People got to have the fear of God.
Yaani ni kwamba watu wanapaswa wawe na hofu ya Mungu.
The whole conclusion of the matter
Kumalizia jambo hili,
is to fear God and keep his commandments.
kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
Amen.
Amen.
That's the word of God.
Hilo ni neno la Bwana.
That's the whole duty of man.
Huo ndio wajibu wa mwanadamu.
It's written in his word.
Imeandikwa kwenye neno lake.
Amen.
Amen.
But if you don't have his spirit,
Kama hauna roho wake,
if you don't respect his word,
kama hauliheshimu neno lake, haleluya,
hallelujah, then you have no life.
hauna uzima.
Amen.
Amen.
Well, you don't have no word, no power.
Huna neno, huna mamlaka.
For the power of God, the word of God is the power of God
Kwa maana neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
unto salvation. Amen. Do you know him?
Amen. Unamjua Yesu.
Do you know Jesus Christ, God's Son?
Unamjua Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Mark 8,
Marko 8
verse 36 through 38.
mstari wa 36 mpaka 38.
And Jesus said, what would it profit a man to gain the whole world and lose his soul?
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Yesu alisema.
Verse 37, and Jesus said, or what shall a man give in exchange for his soul?
37 inasema, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
People are, with their knowledge and with their wealth, think they got it made.
Watu na elimu zao na utajiri wao wanaona wamefika katika maisha.
Amen. But Jesus let them know that what's going to profit you to have all that wealth and have all that knowledge and not have my precious Holy Ghost to save your soul.
Bwana Yesu anauliza, ni faida gani kuwa na vitu vyote hivyo lakini ukakosa Roho wangu Mtakatifu kuokoa nafsi yako?
The Holy Spirit of God is precious.
Roho Mtakatifu wa Kristo ni ana thamani sana.
The Holy Ghost is precious.
Roho Mtakatifu ana thamani sana.
Cannot be bought with money.
Hawezi kununuliwa na pesa.
There's no price on it.
Hakuna ukaweza kuweka bei au thamani kwenye hiyo.
Amen.
Amen.
But it's a whosoever will, let him come. Freely given, freely received.
Yaani watu wamepewa bure na wanapokea bure.
If your heart is right, if your mind is made up
Kama moyo wako uko sawa, kama akili yako imekubalika,
to have a personal relationship with Jesus,
kuwa na uhusiano na Yesu,
being born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God,
umezaliwa kwa maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
and that you have, hallelujah, to know and believe that Acts 2:38 saves.
Ukiamini Matendo ya Mitume 2:8 inaokoa.
For the word of God say in Acts 2 and 36 through 38,
38. Matendo ya Mitume 2:36 na 38,
that this same Jesus whom you crucified,
kwamba Yesu huyu waliomsulubu Mungu
God had made both Lord and Christ.
amemfanya kuwa Bwana na Kristo.
And they were pricked in their heart.
Wakachomwa mioyo yao,
And they said, what must we do to be saved?
wakasema tufanye nini tuokolewe?
And Peter stood up on the day of Pentecost and said,
Petro akasema siku ya Pentekoste, mtubu,
repent and be baptized, every one of you,
tubuni mbatizwe kila mmoja wenu
in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, nawe utapokea thawabu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
As a plan of salvation, repent
Kama mpango wa wokovu, tubuni
and be baptized in Jesus' name.
mbatizwe kwa jina la Yesu,
And God promised you the Holy Ghost.
na Bwana amekuahidi Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
For the taking away of your sins.
Kwa ondoleo la dhambi zako.
Amen. God promised to do that.
Amen. Bwana ameahidi kufanya hivyo.
But do you believe God?
Je, unaamini Mungu?
To believe God, to trust God,
Kumwamini Mungu, kumtii Mungu,
you will get to know God.
inabidi umfahamu Mungu sawa sawa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says, Mark 8:38, it says, whosoever therefore, hallelujah, the Lord saying, whosoever therefore shall be ashamed of me and of my word
Haleluya. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi, mstari 38, na maneno yangu
in this adulterous and sinful generation,
katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi,
of him also shall the Son of Man be ashamed,
mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
when he comes in the glory of his Father
atapokuja katika utukufu wa
with the holy angels.
Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
When Jesus come back, hallelujah, he wants us to be without spot or blemish at his coming.
Na Yesu atakaporudi anataka tusiwe na mawaa wala kasoro yoyote.
If you're ashamed of the gospel, you're ashamed of Jesus, Jesus will be ashamed of you.
Kama unaonea haya Injili, unamuonea haya Yesu, Yesu atakuonea haya wewe.
But if you, hallelujah, are not ashamed, and you lift him, hallelujah, lift him up, and you're faithful, he will confess you, hallelujah, not only to his heavenly, his Father, which is in heaven,
Kama huoni haya, unamuinua, u mwaminifu, atakuweka katika mahali pema kwa Baba yake wa mbinguni.
but he'll also confess you, hallelujah, before his holy angels.
Atakukiri wewe pia kwa Baba yake wa mbinguni na malaika mtakatifu, na thawabu yako ni kubwa mbinguni.
And great is your reward in heaven. For Luke 6:46, it says,
Luka 6:46 anasema,
and why call me Lord, Lord,
kwa nini mnaniita Bwana Bwana
and do not the things which I say?
na mfanye haya yale ninayowaambia?
Amen.
Amen.
Why call him Lord?
Kwa nini tunamuita Bwana?
Why call him God?
Kwa nini tunamuita Mungu?
And don't do what the Lord say do?
Hatufanyi yale ambayo Bwana anasema tufanye.
Amen.
Amen.
That person don't know the Lord.
Huyu mtu hamjui Bwana.
When you walk circumspectly,
Ukienenda ovyo ovyo,
not as wise, but as fools.
usio mwenye hekima, kwa bali watu wasio na ufahamu, wasio na akili nzuri.
But God wants us to walk not as fools,
Bwana anataka tuenende sio kama ambao wamekosa hekima,
but as wise, redeeming the time
kama wenye hekima wakiokoa muda, kwa maana siku hizi ni za uovu.
for the days of evil. Amen.
Amen.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tumemaliza sehemu ya pili ya somo hili.
Do you know him?
Je, tunamjua?
Do you know him?
Tunamjua Yesu sawasawa?
Amen.